Mungu anavyoshughulika na mambo yetu ili kuyaweka vizuri. Na kwa nini Mungu anashughulika na mambo yetu? Ni kwa sababu huwa tunasali sali ya Bwana: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Kwa kabla ufalme wa Mungu haujaja, kwa maana ya Yesu mwenyewe kushuka kutoka mbinguni na kuziondoa falme zingine zote zilizopo. Hapa katikati kuna hukumu na kuna mchakato wa maisha ya Mkristo mmoja, na kuna mapambano ya Ukristo na ulimwengu unaopotea mpaka patikane mtu anayesimama. Kwa mujibu wa kitabu cha Danieli sura ya 2 na sura ya 7, zimekuwepo falme 4 za dunia ambazo zimekaa kiunabii na simulizi zake utazikuta sura ya 2, ambayo Bwana anamfunulia mfalme mpagani ambaye hana imani, na anamletea vielelezo ambavyo anaweza kuvifahamu. Anamletea vielelezo vya sanamu, na huyu si mwingine ni Nebukadneza. Na anaona sanamu yenye falme 4 yenye madini 4, ili Mungu atunze unabii usiharibiwe. Anamfanya mfalme huyo kusahau maono yote aliyoota. Kumbukumbu anayo kwamba nimeota, lakini Mungu ananyonya yale maono yote kutoka kwenye kichwa chake na mfalme anasahau. Kwa sababu mfalme alipoamka kwenye usingizi, kama walivyo wafalme wa dunia zote na kama walivyo watu wanapokuwa wanamtafuta Mungu au wana matatizo au shida fulani, alivyofanya mfalme huyo ndivyo watu wote takribani huwa wanafanya. Hata mshiriki mnayemwamini sana, mambo yakimchanganya huwa anapoteza dira. Huyu naye alipoteza dira. Nenda tu katika Danieli 2 uone alivyopoteza dira huyo mfalme ambaye anaaminika sana, lakini katika hili alipoteza dira. Na kwa hiyo ikabidi ili maono yale yasiharibiwe, Mungu akayahifadhi. Maandiko yanasema mfalme ameota, alafu ndoto baada ya ndoto kumalizika, anaita watu wa kumtafsiria. Katika Danieli na ile sura ya 2. Mfalme anaita wafuatao katika fungu la 2. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumwelezea mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Angalia kundi analoliita, ambalo tumezoea kuliita hata sisi. Unapokuwa huna majibu, hata kama natazama sasa hivi kiaina, lakini wengi wanakwenda kwa hawa kwenda kuulizia maisha yao na kutangazia leo hawa hawana majibu.
Mama amekosa uzazi, anakwenda kwa Hawa. Mama, nakutangazia ujibu majibu, kaa kwa mume wako. Hawa hawana majibu, watakuvuna. Umenielewa? Wewe jipeleke tu, utavunwa. Hawana majibu hawa, watakuingizia dawa ya uongo kiaina, hakuna kuzaa, kwa kuwa ulikokwenda sio kwenyewe. Hawana majibu, utavunwa. Tazaa watoto wasiokuwa wa hapo nyumbani. Waganga wakisha kutazama usoni wakaona unalipa, wanaanza maelezo ya dawa mchanganyiko ngumu kabisa. Na ambiwa nenda Bunda asubuhi na mapema, alafu urudi tena kesho asubuhi na mapema. Ukienda mara 10 umeshachoka akili, ndio anakuletea dawa yake sasa ile ya kiaina. Utachoka, utavunwa mno. Kaa nyumbani. Mfalme katika ujinga wake anawaita waganga, wachawi, wasihiri, Wakalidayo wapate kumwelezea ndoto iliyotoka kwa Mungu. Hawa mfalme akawaambia, nimeota ndoto, roho yangu imefadhaika hata nisijue tafsiri yake. Mfalme ndoto anayo kichwani bado. Ndipo hao Wakalidayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, e mfalme, uishi milele, tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Mfalme alipokuwa anataka tu kuisema, Mungu akainyonya. Huu Bluetooth leo ulianza zamani. Mungu akafanya Bluetooth, akainyonya tu kutoka kwa mfalme, ikaondoka. Mfalme akamangamanga, kama ambavyo mtu anaweza akatumia Bluetooth akanyonya mambo yako huko, naye akainyonya yote. Mfalme akamangamanga, ndoto haipo. Kwa hasira, fungu la 5, mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limefanyaje? Limeondoka. Msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa. Kwa hiyo sasa, kwa kweli tafsiri yake hii inakuwa ngumu kidogo, kwa sababu sasa inabidi wao wamwambie ndoto. Na kweli mtu akifaulu kuambia ndoto uliyoota, maana yake na tafsiri ni sahihi. Mungu ameinyonya. Wakahangaika, mwisho wakamwambia ukweli. Katika fungu la 6, katika fungu lile la 7, wakajibu mara ya pili wakasema, mfalme na atuambie sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tutamuonyesha tafsiri yake. Wakafikiri kwamba amewaficha, kumbe mfalme hajafichwa, isipo Mungu kwa teknolojia ya wakati ule ambayo inaanzia kwa Mungu ameshainyonya, Ameshainyonya na kubakiza kitu kwenye vichwa vya mfalme. Kwa mfalme anahangaika ile ndoto. Mwisho akawaambia, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi, kwa sababu mmeona ya kuwa lile neno lenyewe limeniondoka. Lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu iwapasayo, maana mmepatana kusema maneno ya uongo na maneno maovu mbele yangu, hata zamani zitakapobadilika. Basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa mnaweza kunionyesha tafsiri yake. Mfalme sasa anatumia akili nzuri, anasema ikiwa mtafaulu kuniambia ile ndoto, bila shaka na tafsiri yake iko sawa, maana hakuna anayeweza kuniambia ndoto niliyoota ambayo sikumwambia na sijamwambia mtu yoyote, alafu nikatae tafsiri yake. Kwa hiyo hawa wakatafuta tafsiri kichwani, lakini ikakosa.
Na ilipokosa wakamwambia mfalme ukweli. Katika fungu la 10, Wakalidayo wakamjibu, wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala mchawi wala kwa Mkalidayo. Wanamwambia mfalme, neno nalolitaka hatujawahi kusikia mtu analitaka. Yaani tuseme ndoto uliyoota mwenyewe kitandani, alafu tukupe na tafsiri. Hili neno haliwezekani. 11, ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hilo, ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Kwa maana mengine wamekiri, ingawa tangu wazaliwe hawajawahi kumwabudu Mungu, kwa hiyo hawawezi kusema Mungu, ila wanasema ni miungu, yani wasio na kikao na wanadamu. Hao yawezekana ndio wamekuletea ndoto hiyo, wana uwezo wa kuitafsiri. Katika akili yao wako sawa, maana wamekiri kwamba hawana uwezo wa kutoa tafsiri. Sasa akawapa muda kwamba msipoleta tafsiri mtauawa. Sasa hapa ndipo tunamuona yule aliyepewa jukumu la kuwaua hao wenye hekima wa Babeli. Na unaona walioitwa hapa, hakuna Danieli, hakuna Meshaki, hakuna Abednego, hawapo. Lakini kwenye adhabu ilipotolewa, Danieli Arioko yule akida wa mfalme alichokifanya, ilipofika siku ya kuua, ya kuanza kuua, alienda na vifaa vyake na watu wake. Kwa mara ya kwanza wakaenda kwa Danieli waanze kuua hao, maana kwa asili walikuwa na chuki ya ndani. Hawa ni Waisraeli, ila wamepewa madaraka katika nchi ya Babeli. Hawa ni watumwa, sio huru. Wametolewa Israeli kama watumwa na mfalme, lakini hawa watumwa ndio wanatawala watu ambao wako huru. Kwa hiyo ilipotolewa amri ya kuwaua, wakasema tuanze na tule tu jamaa. Kwa hiyo wakaondoka wakaenda kwa Danieli. Ndipo Danieli anamwambia sasa mfalme, anamwambia yule akida, fungu la 17. Ndipo Danieli, okay, katika 14 Danieli kwa busara akamjibu na hadhari akamjibu Arioko, akida wa mlinzi wa mfalme aliyekuwa ametoka kuwaua wenye hekima wa Babeli. Akajibu akamwambia Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii? Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile. Basi Danieli akaingia akamuomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamuonyesha mfalme tafsiri ile. Kwamba nipe muda, mimi nilikuwa sijui hukuniita. Akasema ni kweli sikukuita, lakini si wewe uko miongoni mwa wenye hekima. Hiki kibano ni chako, maana sio wote waliokuja. Akasema nipe muda. Na 17 nasema ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake, akawapasha habari akina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku, basi Danieli akamhimidi Mungu Wa mbinguni. Kwa hiyo Daniel alipoanza maombi na wenzake, Mungu akachukua ile flash yake aliyokuwa ametunza hii ndoto, sasa akaipeleka kwa, akaingiza kwa nani sasa? Ameitoa kwa Nebukadneza, akaingiza kwa nani sasa? Kwa Daniel. Sasa mtu unamkuta anajua sayansi, anajua sayansi ya flash disk, anajua YouTube, anajua kila kitu, alafu anafikiri kwa kujua haya madogo madogo Mungu hayupo. Wewe ni jinga. Hayo mambo Mungu alianzia zamani, alishayafanya yakamaliza. Akanyonya, akampelekea Daniel. Danieli alipofunuliwa ndoto na maono yale, akayaona, akaenda kwa mfalme, akayaelezea, akayafafanua kwa usahihi. Mfalme akayajua, mfalme akafafanuliwa. Katika fungu la 36 Danieli akamwambia, hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Wewe ee mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu, na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote. Wewe u kichwa cha ile dhahabu. Unaweza ukamwona mfalme anageuka ikulu, anaangalia watumishi wake akiwa na furaha, nasema yes, kichwa kile ni mimi. Hajamuelewa Daniel anaelekea wapi. Furaha ya mfalme ghafla inatoweshwa kwa sababu mfalme anasema baada yako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe. Ungekuwa wewe mfalme, alafu naambiwa ufalme wako utafika mwisho, alafu atakuja mwingine, utakubali? Ndicho kinachompata mfalme hapa. Ameambiwa wewe ni kichwa cha dhahabu, alafu anatamani atawale milele. Mfalme Daniel anamwambia baada yako atakuja mwingine, na baada yako atakuja mwingine, na baada yako utakuja ufalme wa chuma, ufalme wa nne. Mfalme anafikiria tu, anamfikiria, anamsikiliza tu. Alafu anasema wakati wa hizo falme, wakati wa falme hizo falme hizo, utakapofika chuma miguuni kule unaona chuma na udongo, huo utakuwa ni ufalme wa mwisho. Na katika siku za wafalme hao, katika fungu la 44, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Daniel anaeleza taratibu, mfalme anamsikiliza. Na sisi ambao tupo karne hii tunapaswa tuelewe unabii kama maji, maana sisi Yesu ameshakuja na ametufundisha kusali. Anasema nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Huu ufalme ambao unakuja huu utasimikwa rasmi rasmi katika siku za wafalme hao. Ina maana Mungu atausimamisha ufalme wake wakati wetu.